Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Aliyeigiza kufufuliwa afariki dunia. E bwana, mambo vipi mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media? Hii ni Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukuletea habari zote kali pamoja na updates pale tu zitokeapo. Sasa ili usipitwe na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika channel yetu. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia. Mimi ni Patrick Temba, Pariji. E bwana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, hapo nyuma kidogo kulisambaa video katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mchungaji mmoja akifufua mtu huko Afrika ya Kusini, ambapo wengi watazamaji wa video ile waliliita tukio lile kwamba ni maigizo kutokana na jamaa alivyokuwa amekaa kwenye jeneza. Lakini pia ni pamoja na taarifa ambazo zilitolewa na Kings and Queens, ambapo ndiyo sehemu ya kuhifadhia maiti, yaani mortuary, kukanusha kuhifadhi mwili ule. Sasa Brighton Moyo ambaye ni raia wa Zimbabwe aliyekuwa akiishi Afrika ya Kusini, ambaye aliigiza kifo na kufufuliwa na Alpha Lukau ambaye ndiye mchungaji aliyetumika kumfufua, amefariki dunia na kuzikwa. Safari hii hakukuwa na maigizo wala miujiza. Kwa taarifa zilizopo, imeelezwa kuwa alikuwa akiishi na VVU, lakini pia figo yake ilipoteza uwezo wa kufanya kazi hadi kupelekea kifo chake. Na mtazamaji wa Limoz, hilo ndilo lililotokea, nami nikaona ni sahihi na ni vyema kukusogezea na wewe. Sasa na wewe una lipi la kusema katika hili? Dropisha komenti yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye huja subscribe katika channel yetu kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Mletaji wa taarifa hizi mimi ni Patrick Temba Pariji kutoka Limo Media. Asante kwa kutazama channel yetu.